Katika Samueli ya kwanza mahali tumesoma, tusome tena. Samueli ile ya kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi 11. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka, hata asiwezi kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza. Samueli akasema. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari hii tumeisoma mistari 11. Tunataka tuzungumze nini asubuhi ya leo? Tambua wito wako ni nini kanisani na kumtumikia Mungu kwa furaha. Tambua wito wako ni nini kanisani na kumtumikia Mungu kwa furaha. Hii ndio mada tutaangalia siku ya leo kwa dakika hizi chache ambazo Mungu atakuwa ametupa, na ninaamini Mungu atakuwa ametusaidia kutambua na kujifunza kwa kila ambacho tumekisoma. Tambua wito wako ni nini kanisani na kumtumikia Mungu kwa furaha. Kwa nini tutambue? Kutambua ni mtu anatafuta kuelewa. Kutambua ni mtu anatafuta kufahamu, na anapofahamu anatakiwa atende kwa kadri ambavyo ametambua na vile ambavyo ameelewa. Na katika mistari hii tunapokwenda kuangalia, tunazungumza habari za kutambua wito wangu, wito wako ambao Bwana amepitia. Na wito ni nini? Wito ni kitendo cha kumsikia Mungu akitoa majukumu ya utumishi kwako ama kwangu. Na dhumuni lipo la Litendeke kwa kupitia wewe. Yaani Mungu anataka kile kitendo cha Mungu kukuita, na umesikia Mungu amekusemesha na anagawa, anataka akupatie wajibu, majukumu katika wito amekuitia. Dhumuni la Mungu kuita, anataka jambo litendeke kupitia wewe. Kwa hiyo wewe ama mimi hapa ninakuwa ni chombo, na kazi yangu kubwa ni kutii na kutenda. Neno wito linatokana na neno kuitwa, na kila mtu hapa Mungu amemwita amtumikie katika eneo fulani. Wito ni sauti au agizo analosikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya. Wito ni sauti ama agizo analosikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya. Na unapoitwa na Mungu, jitahidi kutenda sawasawa na wito wako ambao Mungu amekuitia. Kila mtu hapa Mungu amemuita kwa namna yake amtumikie. Na mimi nimeacha nikasema katika eneo fulani. Lipi? Katika eneo fulani. Likoje? Katika eneo fulani. Na eneo fulani ni eneo ambalo wewe unajua vile Mungu anataka umtumikie katika eneo fulani. Masanyiwa ameitwa katika eneo la kwake, mimi nimeitwa katika eneo la kwangu, na lazima nijue. Na wewe umeketi hapa, ni Mungu amekuita, na unajua Mungu amekuita katika eneo fulani. Yaani hakuna Mkristo aliyeitwa na Kristo ameitwa kuja kukaa tu, kuangalia tu wengine wakifanya, kusikiza wengine tu wakitenda. No! Kila aliyemwamini Yesu Kristo na ameitwa akatoka kule duniani akabadilishwa akawa mtu mwingine, liko kusudi la Mungu. Ndio maana akakuhamisha kule, akanihamisha kule. Kuna jambo, kuna ajenda Mungu anayo kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaamini hivyo? Yaani shusha mkono. Yaani hata kama unashusha mkono au unyoshi, sitaki kuamini. Yaani Mungu alikutoa kule, then umekuwepo hapo Kalangalala, basi kazi yako ni kuja kuangalia wengine kuangalia wengine wakifanya hivi, kuangalia wengine. Yaani wewe hauna kitu. No. Kuna eneo fulani Mungu amekuita, ndio maana Yesu akafunuliwa kwako. Iko kusudi. Je, kusudi leo unalijua? Yamkini ukajua ni nini Mungu amekuitia. Ziko tutakuwa tuangalie kwa nini tunajifunza hiki kitu. Kwa hiyo ni kusikia sauti ya Mungu aliyekuita. Na kama Mungu amekuita, ana ajenda na wewe mahususi. Note neno hili, kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na Samueli hapa, Mungu alipomwita, tunajua katika historia, katika habari za Samueli, ni mtoto aliyepatikana kwa nadhiri, mama yake Hana akiwa na mke mwenza Penina, ana watoto wengine, na Hana hajajaliwa kupata mtoto. Na ndipo Hana akawa anaingia hekaluni akiomba akiomba, na nadhani mpaka alipobadilisha muktadha wa maombi. Hana aliposema, Bwana, ikiwa utanipa huyu mtoto, ndipo huyu mtoto nitamtoa hekaluni mwako. Aha, Mungu akachukua akasema, ndipo nilikuwa nataka nikufikishe. Na Hana anapompata mtoto huyu, immediately anamkabidhi madhabahuni kwa nani? Kuna watu wengi wameweka nadhiri kwa Bwana na zikaiuka tu, zikaisha tu. Hana akamchukua Samueli, na sasa angalia sura ya 3, Samueli akaenda kwa Na Samueli, Biblia inaniambia alikuwa bado hajamjua Mungu vizuri, na Biblia inaniambia ulikuwa ni wakati wa neno la Mungu ni bidhaa adimu. Makuhani hawafundishi neno na watu wanasikia vitu vingine na dhambi ni kama kipindi hiki sasa. Naweka tu hapo kwa kitu, lakini sio ajenda. Kipindi hiki naweza kutoana kipindi wakati wa neno la Bwana likiwa adimu, kuna takataka nyingi zitafundishwa na watu wanapenda vitu vya muda mfupi. Kama ndipo utaona yale mafundisho ya yani kama kweli ya Mungu ilivyo inapotea tunavyoendelea na Yesu anakaribia kurudi, ndivyo ambavyo watu wanaenda mbali na kweli ya Mungu, na bidhaa ya neno la Mungu inataka kuwa adimu kwa watu wengi. Sasa ulimwengu unachanganyikiwa tu, watu wanachanganyikiwa. Leo utakuwa njoo na mafuta, leo utakuwa njoo na kitambaa, leo utakuwa kuna keki ya upako, leo utakuwa kuna keki. Mimi najua hivi, in short sana, chumvi baada ya Calvary ilibaki kwa ajili ya matumizi ya mboga, mafuta kwa ajili ya tujipake hivyo basi. Sasa neno la Mungu likiwa bidhaa adimu, watu watachanganyikiwa, hawaelewi. Na hapa ndipo kipindi cha ile subira ya watakatifu. Sasa Eli anaitwa na Mungu. Angalia, ni kweli Eli bado hajamjua Mungu. Amesikia sauti ndio ikimwita, lakini upambanuzi wa hii sauti ni ya nani? Ndio ilikuwa shida ya Eli, ya Samueli. Na nitakufundisha kitu hapa. Kuna watu tumesikia sauti kama alivyosikia nani? Samueli. Kuna kosa mahali la kiufundi tumelifanya, kama juzi walivyokosea wale jamaa wakala tano, walipojaa kwenye mfumo wakakutana na dhahabu. Kosa la kiufundi kifanya lazima tu wazidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ukikosea kosa la nini na ukajaa kwenye mfumo, watakufumua kweli kweli. Samueli bado hajajua sauti ya Mungu ni ya nani, na ndipo shida ya Samueli. Na hapa tunataka tufanye discussion katika hii somo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anasikia sauti, majibu anaenda kutafuta kwa nani? Ambaye hata hajamuita. Wewe umesikia baba ukiwa no. Bwana baba sijakuita mimi. Nenda kalale, nenda kalale, sijakuita. Samueli anarudi analala, anasikia sauti mara ngapi? Samueli, Samueli. Samueli bado hajamjua Mungu na sauti yake na kiwango chake bado cha kindergarten katika spiritual. Mara ya pili Samueli anamfuata Eli kuhani. Na baba, nimesikia tena sauti ukiniita. Mwanangu, sijakuita, nenda kalale tena. Sasa kulala. Bwana naye anaje? Kwa sababu Bwana ana ajenda naye, hajakukatia tamaa, anarudi mara ya ngapi? Samueli, Samueli. Anarudi kwa kuhani Eli. Kuhani wa Bwana nafikiri alifanya reverse. Akasema hapana. Nafikiri sikio za Roho Mtakatifu zikagonga kwa Eli. Bila shaka mtoto huyu anayemwita nani? Ni Mungu. Sasa sikiliza, nikupe elimu bwana mdogo. Ikija tena sauti sema hivi, nena nami Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Samueli akarudi, ikarudi ile sauti na Samueli akajibu ile jibu. Na unajua wakati ule bado Samueli hajaitika, Mungu bado hajaweka ajenda kwa Samueli. Halo, bado anahangaika kumwita, bado anahangaika kumtafuta. Na ndipo aliposikia Bwana amefundishwa, ndipo mstari wa 11 Mungu anakuja na ajenda mahususi aliyomwitia Samueli. Nasema kama Mungu amekuita, hajakuita kuja kurelax, amekuita kwa ajenda.
Atakayenisikia masikio yake yatawasha.
Hiyo ndio ajenda ya kuitwa kwa nani? Kwa Samueli. Angalia, nitatenda jambo katika nini Israeli, ambaye kila atakayesikia lazima masikio. Sasa haya, hili jambo na lile nataka niweke pending, sio ajenda. Acha leo tushughulike na kale kawito kwanza. Kako kawito tushughulike nako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ajenda ya ule wito kwamba kila atakayesikia masikio yake na macho, hapo kidogo tutaachana nako na itoshe tu sasa nirudi hapa kwenye hapa alipokuwa anahangaika Samueli, ambapo naona kanisa la Mungu leo kuna watu wanaamini Bwana aliwaokoa, lakini kama amekosea, na ni wengine wanafikiri kama vile sio wao, bali ni wengine watafanya, yaani yeye hayumo hivi, ila walioko ni wengine. Sikiliza, kama ungekuwa Mungu hana ajenda na wewe, angekuacha kule duniani, maana hana nini ajenda na wewe. Maadamu amekuita, maadamu amekuokoa, tambua wito wako nini. Mungu ana ajenda nao. Je, unafanya ama hufanyi? Tutakwenda kuona baadaye. Sasa maswali yako, nitajuaje au utajuaje ya kuwa Mungu amekuita? Utajuaje ama nitajuaje kama Mungu? Viko viashiria gani vya mimi kujua Mungu ameniita ama wewe Mungu amekuita? Moja, utajuaje kama Mungu amekuita ama mimi Mungu ameniita? Jambo la kwanza, utaisikia sauti ya Mungu ikisema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima usikie sauti ya Mungu ikisema na wewe, kama alivyoisikia Samueli. Kama kuitwa kwa kawaida kulivyo, ndivyo mtu huisikia sauti ya Mungu ikisema naye. Kadhalika na sisi hapa tuna watoto. Mtoto ukimwita baba au mama, anapomwita mtoto wake, anapomwita kijana wake, anapomwita binti yake, ni lazima atamwita akiwa na ajenda, aidha anataka kutuma ama anataka kumwagiza kitu fulani. Na yuko mzazi anaweza akaita mtoto wake bila kuwa na ajenda. Anapomwita Sara, na mama, njoo hapa, nataka ukaniletee maji, nataka ukanifuatie kitunguu, nataka ukanifuatie. Lazima mama huyo anamwita mzee kama mzee wake akiwa na ajenda. Hivyo ndivyo Mungu anavyoita watu. Sasa njia za mimi kusaidia na juaje niweze Mungu ni pale ninapoisikia sauti ya Mungu ikisema na mimi, ikisema na wewe. Mfano wa watu mbalimbali waliowahi kusikia sauti ya Mungu ikiwaita kwa ajili ya kutekeleza agizo fulani. Tunaona Musa, Mungu alipomuita akamtokea. Kabla ya kuanza kumtumikia Mungu alikuwa ni mchungaji. Huyu sio mchungaji kama vile Masanyiwa. Musa alikuwa mchungaji wa kondoo tu wa mkoa Yethro kule, anachunga anachunga, na ndipo Mungu anamtokea na kumwambia aende akawaokoe wana wa Israeli, akawatoe wana wa Israeli kule utumwani. Ndio wito wa Mungu anamwita Musa. Ajenda yake nini? Nenda kule ukawatoe wana, ninakupa wajibu, ninakupa kazi ya kwenda kuwatoa watu hao huko. Musa aliitwa na Mungu na kukawa na mjadala mkubwa sana kati ya Musa na Mungu. Anasema mimi hata siwezi kuongea, Mungu anaye tu, nitakupa msaidizi wako ambaye ni ndugu yako Haruni. Mungu anapokuwa na ajenda na wewe, lazima tu utasikia sauti yake, kama vile Musa pia aliweza kusikia sauti ya Mungu ikisema na yeye. Kadhalika ni hatari sana kama utajiita, sio Mungu amekuita kwenye utumishi, ni lazima utulie, nitulie, nimsikie Mungu akisema na mimi kutekeleza nini cha kufanya katika wito Mungu alionitia. Kutoisikia sauti ya Mungu ikikuita. Na hata wakati mwingine tumesikia sauti ya Mungu ikikuita kama Samueli. Na kuna wakati Mungu anasikia kwambia jambo fulani la kufanya. Yaani ni wewe, aidha ni familia ama mtu binafsi, anasikia moyoni mwake, Mungu anasema mwanangu, kuna kitu kimoja. Sasa kuna watu wamekosea, wameenda kutafuta wameenda kutafuta. Yaani yeye kama vile Samueli tu amesikia sauti ya Mungu, ndio mpambanuzi wa mambo. Kuna watu kadhalika katika kanisa la leo wamesikia Mungu akisema na wao, kosa walilolikosea, wameenda kutafuta ushauri kwa watu sio sahihi. Utanielewa? Yaani ni wewe Mungu anakusemesha juu ya jambo. Kwa mfano, Mungu anakusemesha juu ya nyumba ya Bwana hapa kufanya kitu, wewe na familia yako ama kwa mtu mwingine ama hivyo. Kosa ulilofanya, umeenda kutafuta majibu kwa mtu Umeangukia mikononi mwa wakatisha tamaa, wamekuvunja moyo na ukaacha kufanya, na Mungu aliyekuita ni wewe, na yule ulienda kutaka majibu kwake hata hana habari tu ya kile Mungu amesikia. Maana sauti ulisikia wewe, hamkusikia mkiwa pamoja. Wameharibiwa watu wengi sana katika huduma zao, kwa sababu aliposikia sauti ya Mungu akaenda kutaka ushauri mahali sio sahihi. Ni mara kumi basi nenda kwa mchungaji wako sasa, kama alivyoenda Samueli kwa Eli, nenda kwa mchungaji wako. Sasa bahati mbaya wachungaji wa heshima hata siku hizi na watu wetu wa familia, maana kama alivyosema neno limekuwa adimu, watu mnatafuta ishara na maajabu na miujiza, ila labda sio hapa Kalangalala nadhani. Watu tuwaita hapa sisi tunakuwa tuna semina lakini ukisikia mtu amekuja Mwamposa kwa mfano tu, yani kwa mfano tutavunjana miguu hapa. Sasa watu wanakaa kabisa, alafu kule unakokimbilia, mimi najua hivyo unakwenda kupokea majambo pori, na mtu kabisa amekaa na msemo cha Bwana anakimbilia nini? Anaacha chakula kizuri kinapatikana nyumbani mwa Bwana hapa Kalangalala. Hicho mtu amekiignore, anatafuta nini? Majambo pori. Maajabu sana. Yaani sauti ya Mungu ilikusemezesha hapa, lakini unaona kwamba yaani unatafuta tuwe na mbwembwe nyingi na sauti. Sasa tutafanyaje sisi hatujaelewa hivi? Yaani nikibadilisha hapa staili za kahubirie, nasema kwamba Bwana upako. Yaani upako sisi tuna udefine katika sijui vitu gani sisi. Nikibadilisha sauti hapa tu sema Baba katika jina la Yesu, pokea. Sio mbaya, sio mbaya, sikatai. Lakini kitu chochote unachokitafuta kuna kitu zaidi na hicho. Sauti ya Mungu isikiaje? Katika mwito Mungu alikuita, utasikia Mungu akisema na wewe kama alivyosikia Samueli anaitwa na kama alivyosikia Musa akiitwa. Sio Musa. Katika Yeremia sura ya Isaya sura ile ya 42, naomba soma mstari wa 6 na wa 7. Isaya 42, tuangalie mfano mtu mwingine aliyeitwa. Isaya 42 mstari ule wa 6 na wa 7, mstari miwili, tafadhali kimbia usome pale.
Neno la Mungu linasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu,
Ndio. Ndio. Sasa hiyo ndio ajenda ya Isaya kuitwa. Nimekuita katika kwenda kwa watu kufungua macho ya kutoa elimu, kufundisha wapate ufahamu Israeli. Ndio maana Isaya nimekuita. Endelea. Mstari wa 7.
kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa,
Kuna watu wamefungwa katika dunia hii kwenye vifungo tofauti tofauti. Isaya ninakuona katika zama hizi unaweza ukafanya jambo, njoo hapa, nina ajenda na wewe. Anaitwa.
wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Asante, natosha pale. Mfano wa mtu mwingine huyu ni Mungu alipomuita. Nimekwambia, yaani Mungu akikuita lazima atakuwa na ajenda. Yaani Mungu sio dhalimu, akuite tu bila ana ajenda na wewe umekaa hapa. Tatizo tu inawezekana bado hujaipata ajenda ya kimungu. Mungu. Wale ambao mmeshajua ajenda za Mungu na mnazitimiza, jina la Bwana libarikiwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani unajua Mungu amekuita? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, namna gani unajua Mungu amekuita? Mungu akikuita atajitambulisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu sio tapeli tapeli, lazima ajitambulishe kwako. Yeye ni nani? Mungu akikuita atajitambulisha kwako. Kabla ya kuingia kwenye wito wowote, jitahidi kujua ni nani aliyekuita kwenye wito huo. Kuna watu wanatumika wakidhani pengine wanatumikia Mungu, na kuna wengine sio Mungu, wanatumikia miungu mingine ya kipagani, ya kiganga. Na Kwake Kutoka 3:6. Mimi nakwenda nakupa vitu ambavyo ni uhalisia, sio maneno yangu. Hebu soma Kutoka 3:6. Mungu alijitambulisha kwa Musa, lazima Mungu awe anajieleza kwako. Inasemaje?
Neno la Mungu linasema tena, akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. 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 Ndio.
Musa akaficha uso wake.
Inatosha. Mungu anajitambulisha kwa Musa, mimi ni fulani fulani fulani. Na jambo la tatu, Mungu akikuita atakuambia cha kufanya. Yaani Mungu akikuita lazima akwambie nini cha kufanya. Katika maisha ya kawaida, kama nilivyotangulia kusema, hata mzazi anamwita mtoto wake lazima amwambie kitu cha kufanya. Kwa hiyo sisi Mungu anapoweka wito wa kazi yake ndani ya mioyo yetu, hutuelekeza tufanye nini. Musa aliambiwa kazi yake hapo, Mungu anajitambulisha kwake, lakini kazi yake Musa nini? Katika Kutoka 3:10, wajibu wa Musa nini kwenye wito Mungu anamuita? Kutoka 3:10.
Neno la Mungu linasema, haya basi, nitakutuma
Ndio. Ndio.
sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Asante. Hiyo ndio ajenda ya Mungu kumwita Musa. Nataka uende kwa Farao, kwenda kutoa watu wangu. Ndio maana Musa ninakuita, nimekutoa kule kwenda kuchunga kondoo za mkweo Yethro. Nina ajenda na wewe kwenda kutoa watu wangu kule Misri. Kwa Mungu, mtumishi wa Mungu, ulisikia sauti ya Mungu, umeketi hapa Kalangalala toka miaka na miaka uko hapa. Tambua wito wako ni nini Bwana amekuitia. Ukishatambua wito wako Mungu alikuitia, ndio maana nikasema utamtumikia Mungu kwa nini? Kwa furaha. Furaha ni kitendo cha kuendelea kupata maisha mengine hata wakati uko katika changamoto. Mungu amekuita, lakini bado haujajua vile Mungu amekuita na bado hujasikia sauti yake, ndio maana unatumika kwa kawaida kawaida. Narudia, hii tunataka kujifunze. Nasema inawezekana Mungu amekuita, lakini bado haujajua vile Mungu amekuita, na ndio maana hujataka kusikia sauti yake. Baadaye Samueli, Biblia inaniambia alipokuwa hajamjua Bwana na alipomjua Bwana, matokeo yalikuja kuwa tofauti, akawa Samueli anayemfaa Bwana. Sasa inawezekana Mungu amekuita, lakini bado haujajua vile Mungu amekuita, na ndio maana unatumika pengine ukiwa una dharau tu, una majivuno tu. Kuna wengine wanatumika nyumbani mwa Bwana wakiona wengine wanafanya, yaani anachukia tu, anakasirika tu, ameacha ajenda ya kwake Mungu aliyomwitia, anawakasirikia wengine ambao wanatimiza kusudi la Mungu katika ajenda ambayo Mungu amewaitia. Maana hatuwezi kufanana kaitia. Wewe umeitwa katika eneo la kwako, tambua eneo la kwako na umtumikie Mungu katika eneo la kwako. Yule anayemtumikia Mungu katika eneo la kwake, anapotambua wajibu wake, anapofanya, kuna mwingine akiketi pale anamsholea tu, anakasirika na anasaga meno kwa ajili ya huduma ya mtu mwingine. Kwa nini unaweza kukuta sasa kuna yale mambo ambayo unakuta kwa wale ambao hawajaitwa ndio unakuta kwa wale walioitwa, masengenyo na vitu vingine na mambo mengine. Kuna mahali tunakosea kama kanisa. Yaani tunaacha ajenda ya kimungu, tunaanza kuchukua ajenda za shetani na kumsaidia kwenye kazi zake. Sasa ili nini na mimi cha kujifunza hapa ni lazima nisikie sauti ya Mungu na kumtumikia Mungu katika furaha hiyo, haijalishi mazingira. Jambo la pili la kujifunza, kuna watu wameitwa na Bwana wakaitika kabisa kabisa. Hawa wako tayari kufanya kazi ya Bwana wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kiangazi, wakati wa masika, wakati wowote, wakati wa raha, Wakati walioitwa na Bwana wakaisikia sauti ya Bwana na wakaitika. Hao wako tayari. Waambie jambo wakati wowote. Hawakwambii mazingira, hawakwambii sababu za hali ya hewa, hawakwambii sababu za ulimwengu na mabadiliko ya dunia. Wanajua aliyewaita na wako tayari kufanya kazi ya Bwana, maana ndani yao uko wito na wamesikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeitwa na una sababu nyingi za kujieleza kuliko kazi, tafakari juu ya wito wako. Kuna watu wameitwa, wako tayari masaa yote, muda wote, wako tayari kusikia kazi ya Bwana inafanyika, kazi ya Bwana inaendelea. Hao ni watu wa pili, wameitwa wakaitika na wako tayari kwa wakati wote unaowafaa kama Biblia inavyosema, ama usiowafaa. Jambo la tatu la kujifunza, kuna watu wameitwa. Nishushe sauti kidogo, maana sasa inawezekana ikawa sio baraka sana kwa watoto wa kiroho wa Masanyiwa na baba tu utanisikia. Maana sasa atafanyaje? Maana tu kuna watu wameitwa, ila inawezekana wakawa hawako hapa, hao wanataka kusema labda wako kule dunia nyingine, sio hii hapa. Wana maringo, wameitwa, wamejaa maringo. Hivi maringo ni nini? Maringo, nani mwalimu sio? Maringo ni nini? Maringo ni nini? Kujidai, kuona wewe ni mtu special hivyo. Wana maringo. Yaani wao kufanya halo mpaka mwende mkambembeleze ili afanye kazi ya Mungu. Hawa ni watoto wachanga, maskini ya Mungu. Utoto mchanga haimaanishi mna ndevu na nini, na ni watu wa kulaumu tu wengine, na wanaweza wakaacha makusudi, hawaji popote, ili baadaye wajikite kwenye kulaumu waliofanya. Mmefanyaje hapa? Na anajua na ni wajibu wake, lakini haji ili baadaye alaumu wale waliofanya. Wana maringo, ila hapa Kalangalala hawa hawapo. Na miongoni mwa watu wenye maringo Bwana ni waimbaji. Wana maringo. Na ukiwa umejaliwa wewe una sauti kama ya kwao, wewe una sauti kama ya kwao, wana maringo. Na tena siku hizi sio maringo tu, na plus mbwembwe iziko tu mbwembwe square. Wana maringo. Wanatumika kwa nini? Mpaka wabembelezwe. Mwaka ule nataka nimalizie hapa, maana unajua kuwahubiri watu wa mjini lazima uwe na akili timamu kidogo. Unaweza ukajikuta watu wanajinyosha mkono hivi, Mungu anakuambia muda. Kwa hiyo naomba tu namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia. Lakini wanasema hivi Waswahili, dawa ya homa kali ni sindano japo inauma. Na ukitaka umsaidie mtu mwenye jipu, ukiliangalia lilivyokaa ukamhurumia, unataka kufanya aoze mahali pale, wewe tumbua tu, akipona atakushukuru, baba ulimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumika na wameitwa, lakini wana maringo kweli kweli. Mwaka ule nikiwa kwenye kwaya moja hivi, tukawa na kipindi kile hata flash hazipo bwana duniani, ni mziki uko live. Tukawa na mpiga bezi kwenye kwaya tunamtegemea, na huyu mimi akanifanya nipate hasira takatifu kwenda kutafuta mziki kujifunza kwa gharama yangu, kwa sababu ya mtu mmoja mwenye nini, mwenye maringo. Jina la utani tulikuwa tunamuita Daso. Jina la utani Daso. Daso alituchezea kweli kweli, akipiga besi kweli, wanakwaya wote wanasema kwamba ukienda ukalishika wale mwanafunzi, nani anapiga besi hiyo? Walikuwa wakina mama, weka chini Wewe Daso. Maana penzi yako haifanani na nani? Sasa Daso alishajua yeye ni mtu unique kwenye kwaya, alituchezea kweli kweli mpaka tuliomba, msemo wa vijana, tuliomba po. Sasa siku moja tunajiandaa kama siku mbili kwenda kutengeneza ziara pale. Daso akaanza vibweka. Wanakwaya wanajua kwamba safari mara washone sare, mara nini, nauli, safari, mambo mengi. Daso akawa Daso. Alafu ninavyokuambia hivi leo, yali si Daso gete kama jina. Yaani ukifanya kazi ya Bwana kwa malingo, huwa anafika mahali ananyofoa vyote alivyoweka, unafanana na kubaki empty bankrupt kabisa. Ndio maana nasema tambua wito wako ni nini kanisani Mungu amekuitia, na hapa ndipo utapata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa namna gani? Kwa furaha. Malingo ya Daso yalitutesa. Tumebaki siku zile za kwanza, wana tekniki wale watu maarufu kwenye kwaya. Siku za kwanza tukaja kwenye mazoezi vizuri. Zilipobaki wiki mbili ndipo Daso akajifunua kwenye mazoezi haji. Na kweli haonekani tu. Sasa wamama wana mioyo ya huruma kweli. Jamani, Daso sio Daso. Sasa na lenyewe ni Daso likisikia hivyo lina yaani ndio burudani ya nani? Akiona watu wanahangaika, wanamtafuta tafuta kwenye wito Mungu amemwitia, Daso ndo anapiga furaha. Siku moja wakamfuata wale wakina mama wenye huruma. Daso shilama, baba tuchange alisata. Sisi vijana tunajua hiyo zamani, si ni mwenzetu naumwa. Wamama waliona moyo wa huruma, wakachanga hela pale Daso waletewe dawa na vijuisi juisi na vinini nini. Wamama wana moyo wa huruma kweli kweli. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Kwaya inamtegemea nani? Daso. Na Daso naye kwa inamtegemea. Sasa amejaa nini? Malingo. Wakanunua juisi na dawa. Zoezi lililofuatia Daso haonekani. Wamama wenye huruma wamo tu, wakaalikana tena, tushoka kihali kule nani? Kule Daso. Daso wakatowelei kulesa haya kihake na tena nauli. Sina kauli. Wamama wenye huruma wanatambua huduma ya Daso na wanaenda safari, maana wakati kama vile mnaenda kwenye mashindano, kama mnaenda kwenye yaani kwaya inaenda kuhubiri Injili, lakini mwangalizi utafikiri anaenda kupigwa Idi Amin mhalifu. Wamama wenye huruma wakachanga nauli ya nani? Ya Daso. Walizani imetosha, hawamjui Daso akina mama vizuri. Zoezi lililofuatia Daso haonekani. Wamama wenye huruma, waliojawa na huruma, wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wakarudi na manani Amoro Daso, we Daso, na tena sana. Wamama wakajikumuta kumuta kumuta kumuta, wakashona sare ya nani? Utaba kabisa.
Kama Mungu amekuita, tumikie tu Mungu kwenye wakati wako, kwenye majira ya kwako. Na bahati nzuri au bahati mbaya, wapendwa, maisha yetu yameshakuwa mafupi mno. Hauna sababu ya mpaka wakubembeleze watu. Twende basi ukatusoe. Kasolo kamoja tumeenda ziara na penyewe, kamefika siku ya mtu anamwambia mwalimu, badilisha mwimbaji, mimi sauti inagoma. Akatukuta kwa tumekaa kwenye muziki mwalimu, kama kwa leo mwalimu anataka kufundisha usiku. Haya mateso sisi wenyewe hatuwezi kuyavumilia. Kaambia sasa wewe kaa pembeni, twende kwa sisi tunaokaa kwenye vyombo. Kaambia sikiliza mimi, tena mimi kesho nitakaa nina gita langu hapa na wewe utakaa na utaimba wewe, utuchezee. Na aliimba basi. Na kweli siku nilikuwa nimejipanga ibada ingekuwa ya ningemsukumisha na gita langu. Maana haiwezekani tunacheza cheza kwenye kazi ya Bwana. Na aliimba, wakawa wanakuja wanamtunza na hela, wanafanya na nini, mbwembwe tu. Baadaye siku moja nikamwambia, sasa hizi hela tuziweke kwenye fungu la kwaya. Kwaya anakubali. Nilitoa mimi hizo hela. Wewe ulikataa jana usiku ukamwambia mwalimu. Nikaenda nikajifunza muziki kwa nguvu kubwa. Dawa imetuchosha. Nikawa nakunywa chai asubuhi tu miaka ile. Na mimi nina shida na darasa. Hivi Mungu aweza akainua hata mtu mwingine? Na Mungu kweli akaniinua. Nimemaliza muda mrefu nikiwa huko najifunza. Niliporudi sikutaka hata kufanya, nikasubiri mpaka mazoezi yameisha. Waimbaji wakatoka. Na alikuwa kuna watu bwana kwenye kwaya binafsi anakaa na kinanda na amevaa na gita na vijana wako wengi tu, hajataka kufundisha watu wengine kwa sababu anajua akifundisha watu wengine kwaya itakuwa na hazina kubwa ya watu, na kwa sababu anajua tunambembeleza, hataki kuachia sasa watu wengine. Niliporudi nikafungua vijana wengi macho kwenye ile kwaya, nikaomba tu mimi sasa tusibaki kama mzee, naomba na mimi gita kidogo, unajua kulipiga wewe? Nikamwambia kidogo tu, lakini sio sana. Umejifunzia wapi? Mimi moyoni si wale wale bwana. Nimetafuta fursa. Yaani Mungu ni fundi bwana. Wewe ukiziba hapa, Mungu anafungua huko. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazini kwako, ni ofisini kwako, Mungu amekuita kwa kusudi la kwake. Hauna sababu ya kutafuta mganga, hauna sababu ya kwenda kalumazia. Acha wafunge huku, Mungu anafungua sehemu ambayo hawajui. Mnahangaika nini? Labda mwalimu anataka kufukuzwa kazi. Acha bwana. Anakujua Mungu vizuri. Yuko amekuandika kwenye vitanda vya mikono ya kwake. Pressure ya nini? Mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, unataka kutafuta matunda ya tumbo ya kazi gani? Wamefunga huku, kuna mahali wanafungua. Akaia. Nitoe mfano. Nitoe mfano. Alafu sitazungumza kitu mfano. Si hapa Makonda imeisha mfano wangu. Basi kuna watu nimesema hivyo, nimehama huko. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchungaji Masanyiwa ni Mungu ameniita kuwa kuhani wa Kalangalala kwa majira ya kwake. Even if unataka ama hautaki. Wazee wa kanisa walioko ni kwa zamu yao, wahudumu wa kanisa walioko ni kwa zamu yao, idara ya kina mama ni kwa zamu zao, nani yote ni kwa zamu. Hauna sababu ya kujaa makofi, hauna sababu ya kumsagia meno mtu. Subiri ama jua kwenye wito wako, yamkini Mungu anakuandaa taratibu, na wewe baadaye uje ufanye kwa ajili ya kanisa la Kalangalala. Sasa tutafanyaje wote sasa? Kuna mwenyekiti sasa kwenye zamu yake. Sasa tuweke mwenyekiti wangapi? Na kwa mujibu wa katiba anatakiwa kuweka wasaidizi wake wawili. Na wewe tukuweke wapi? Subiri wakati wa Bwana. Kina Makonda msubiri wakati wa Bwana bwana. Sasa hivi wanatembea mtu aliyekuwa kama Bartimayo, wewe usimsumbue mwalimu. Bartimayo Bwana. Baadaye Yesu aliposema mle mwache, walimpisha njia wote makutano. Halafu Bartimayo namuona katika ulimwengu ule akawa anatembea kama boss. Mtu aliyedharaulika leo umemwachia nini? Wewe acha wazibe tu, kuna siku watafunga. Yaani unajua Mungu bwana ni fundi. Wameziba kwa atashika mikono yao, atawalazimisha wafungue tu. Yaani hapo ni mambo hivi, mnataka hamtaki, mtafanyaje? Mtafungua. Maadamu majira Kazi ya nani? Timiza majukumu yako kwa wakati. Fanya kile ambacho hana sababu ya wivu na chuki. Kama kuna mwingine anafanya vizuri, nenda kwake kajifunze. Mpendwa, unawezaje? Hayo ndio maisha ya watu wanaotafuta kukua. Ukianza kuwa na kiburi na vitu vingine, nakwambia unatarajia kuanguka kesho kutwa, sio mbali. Daso leo na jina lake walimpa jina la utani mbaya, hata pambio kutunga haiwezekani. Kwisha kabisa. Mungu akakufa kwa kila kitu, hamna kila kitu kabisa. Je, wewe ni mfano wa mtu gani? Umeitwa ukaitika na unatimiza makusudi ya Bwana? Umeitwa lakini bado una maringo. Leo ni wakati wa kumwambia Bwana, niguse nini tena, si ndio? Leo ni siku ya kumwambia Bwana, niguse, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Yaani kama kuna mahali ulidelay, kama kuna mahali umepungua, umefanya ndivyo, namwambie Bwana leo akuguse tena. Lakini kuna watu wameitwa ni wazembe tu, hawa wameitwa wazembe tu. Saa 8 tukutane sawa, anakuja saa 12. Ni mzembe tu. Sikiliza, leo ni kumwambia Bwana akuguse. Tukubaliane tuje kwenye wakati ambao Bwana ameusema. Bwana Yesu asifiwe. Tukutane saa 3, yeye saa 6 ndo anafika. Halafu anaanza kusumbua, mlizungumzia nini? Ni mzembe tu. Inawezekana hana majivuno, hana maringo, ni mzembe tu. Tumwambie leo Bwana atutulize kwenye mazingira kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye anayeweza kutusaidia kwa upya kuisikia sauti yake aliyotuita. Kwa hiyo, kwa mwito mkuu mno, tena kwa gharama kubwa ya kifo chake msalabani, ukimsikia Yesu Kristo aliyekuita, utamtumikia kwa furaha na kujitoa kwake kwa furaha. Lazima twende kwa Yesu Kristo pale Kalvari aliyetuita. Yeye ametuita kwa sababu amelipa gharama kubwa za damu yake ya thamani, damu ya mwana kondoo aliyechinjwa pale miaka 2000 iliyopita. Amekununua, anakuona ni wa thamani. Punguza vitu vingine na umwachie Bwana aliyekuita. Ndiye anayekutaka umtumikie na umtumikie. Shauri ni kwake. Mwambie Bwana siku ya leo ahuishe tena ile huduma iliyokuwa ndani ya kwako, maana ndiye aliyekupa, maana ndiye aliyekuita. Lakini tambua kuna siku inafika utalala kwenye mwili huu, utakutwa namna gani? Je, kile Mungu alichoweka kwako umekifanya chote ama kwa asilimia ngapi? Ni wewe unajua, wala mchungaji hataki kujua, wala mtu mwingine hataki kujua. Maadamu wewe uko connected na ulimwengu wa kiroho, unajua ni namna gani Mungu alivyowekeza kwako. Kila mmoja Mungu amewekeza kwa namna ya kwake. Kuna mwingine hivi, kuna mwingine vile. Vinazaaje matunda vile Bwana amewekeza kwako katika mwito aliokuitia? Lazima ifike mahali tumwambie Bwana atuguse kwa upya, tuifanye kazi ya Bwana kama vile Yesu. Tumesikia tangazo, anarudi kesho. Unajua nini? Kama tungepewa taarifa za kibingu Yesu anarudi kesho, kuna wengine wangeacha kwenda kazini kesho Jumatatu, kuna wengine wangeacha kwenda kwenye shughuli zao zingine, wangejiandaa kumsubiri Bwana, maana unajua ndio ukomo. Lakini kwa sasa imefichwa, hatujui. Nataka nikuambukize kitu hiki, lazima ufanye kazi kama Yesu anarudi kesho. Mahali ulipo mwambie Bwana akuguse tena. Na mimi sauti ya kwangu